Zari the Boss Lady Zarina Hassani, nilikwambia pia kupitia hapa hapa chama la wana GOSSIP Gossip Unlock kwamba nafikiri Zari the Boss Lady itakuwa ni ngumu sana kuvumilia hizi taarifa za Chibu Dangote kufunga ndoa na bibie Zuchu, kama ambavyo tumekuwa tukifahamisha sasa hivi kwamba kila upande unatoa dalili za kuonyesha ni kwamba ndoa ya Chibu itakwenda kufanyika. Sasa Zari the Boss Lady ameona tusichukuliane poa na tusichukuliane kitoto. Nafikiri amekuwa na mahusiano yake muda mrefu na tumewahi kuzungumza hapa kwamba amekuwa tu labda hataki kuyaweka wazi na nini, na wako watu wengi ama mafans wengi ambao mmekuwa mkiamini kwamba Zari amekuwa akifanya hivyo tu ni kwa sababu anampenda sana bado Diamond Platnumz. Inawezekana ikawa sababu pia hiyo ya kufanya hivyo, na kumekuwa na mambo mengi ya kimya ambayo Zari amekuwa akiyafanya ya kimahusiano, tumekuwa tukishindwa kuprove, lakini this time around ameona isiwe kesi bwana, mbona mwenzangu ameamua kuweka wazi ya kwake, familia nzima inashadadia kitu ambacho kinaendelea. Nikukumbushe pia kitu kingine juzi kati kwamba ndugu yetu Juma Lokole alipompigia Esma Platnumz ambaye ni dadake na Diamond Platnumz, akamuuliza kwamba unafikiri Zari the Boss Lady anachukulia vipi mazoea ama ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Yeye akafunguka kwamba anachojua ni kwamba Zari the Boss Lady anafahamu kwamba hawa watu ni marafiki na ni mtu na bosi wake na wanaheshimiana kama kaka na dada tu, hawana hayo mambo ya kimahusiano, kitu ambacho kilipelekea sisi wengine kufahamu kwamba Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote na familia ya Chibu yote kiujumla na Zari wana ukaribu mkubwa ambao pia huwa wanaamini kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawakuwa kwenye mahusiano, lakini sasa taarifa zimeanza kuthibitishwa. Zari the Boss Lady ameona isiwe kesi bwana, mimi pia ninaweza kuonyesha wa kwangu. Ameona isiwe tabu, mbona mwenzangu ame move on, kwani kumove on shingapi? Zari ameona atumie nafasi nzuri ya ukurasa wake wa Instagram wenye followers wa kutosha, kwa sababu pale akiweka jambo lake hadharani kila mtu linamfikia kwa usahihi kama ambavyo limetufikia hii leo. Unaambiwa South Africa sasa hivi kumeshine. Zari the Boss Lady tayari yuko na King Bae wake mpya wa sasa hivi. Achana na ule mshikaji ambaye wengi tulimfahamu kama ndo King Bae wake, na baadaye tukaambiwa ilikuwa ni mambo ya project tu ya hapa na pale. Sasa ni mshikaji ambaye amekuwa akionekana naye siku za hivi karibuni akiroll naye, lakini alikuwa bado hajapublish kwamba ni nani wake. Sasa tayari ameshatupostia, ameweka tayari baadhi ya picha zake akiwa na mshikaji wakiwa wako kwenye pozi la kimapenzi kabisa, na kila kitu tayari kiko hadharani. Nina caption moja hapa ya nafikiri huyu ni moja kati ya mashabiki pia wa Zari the Boss Lady, amemind sana, anasema bwana, yani Zari da unapata baby mpya hata husemi huku ukweni wote mpo South Africa, hatari sana. Anasema hata wewe kuniambia amna. Nafikiri kuna maneno mengi kayapananisha, lakini nilikuwa najaribu kuona the way ambavyo ameumia na Zari kuwa na mahusiano mapya alafu ni kama alikuwa anachelewa sana kuyaweka hadharani. Sasa niseme tu pia wewe unao nafasi ya kuniambia unafikiri kwa nini Zari amekuwa anayaweka private sana haya mahusiano yake mapya, ila kuanzia sasa hivi na ameshatupa picha halisi ya baby daddy wake mpya ni yupi na ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Kwa upande wa Chibu Platnumz, unafikiri atakuwa amekubaliana na hili swala? Na juzi tu hapa tuliona Zari akimsifia Diamond Platnumz kwamba ni baba mwenye maono au vipi, baba wa ndoto na vitu kama hivyo hapo. Baadaye tukaambiwa inawezekana pia Chibu alikuwa ametuma muamala wa matumizi au vipi, malezi ya mtoto aweze kukaa poa. Sasa sijui kuna kitu gani kinaendelea, lakini nafikiri wewe nafasi ambayo unayo unaweza kuniambia unafikiri Zari yuko right kumuonyesha baby daddy wake mpya huyu wa sasa hivi, au ilitakiwa aendelee kusubiri kama kweli bado anamkubali Chibu Diamond Platnumz? Kwa sababu Chibu pia muda mrefu yeye alikuwa anadai yuko single na Zari pia akawa haonyeshi baby daddy wake. Yani hizi ndo doti ambazo watu wana connect kwamba Chibu muda wote alikuwa amesema yeye yuko single, Zari pia alikuwa kimya, kwa sababu Chibu sasa hivi kakiwasha na dalili zinaonyesha kwamba penzi limerudi, basi naye Zari ameamua kuweka hadharani. Yeye Chibu sikaamua kuweka wazi kwamba yeye na Zuchu mambo yamekaa hivyo, basi Zari pia ameamua kuonyesha kwamba yeye na mtu wake mambo yako mwake mwake na kila kitu kimekaa safi sana kabisa. Nimekuambia unaweza kuniandikia maoni yako kupitia press ya maoni hapo down. Make sure pia una comment na unadropisha cha kwako kuhusiana na new love kwa Zari the Boss Lady. Mimi nimefurahi.
Kuona Zari ameamua kupublish baby wake sasa hivi kwa sababu it's been a long time tumekuwa tukisubiri kuona ni nini ambacho kinaendelea kwa upande wetu wa Zari Hassani huyu. Bwana, unajua mwezi wa pili unakuja 14 hii hapa siku ya wapendanao duniani. Kwa hiyo ni lazima kila mtu abebe mzigo wake, au vipi? Wanasema kila ndege kwenye mti aupendao ndo vile anatua. So Zari the Boss Lady ameonyesha ni wapi ambapo ametua mpaka sasa hivi. Uganda mmeletewa shemela mpya bwana, hongereni sana, lakini pia pongezi nyingi kwa Zari the Boss Lady. Huenda ame move on, lakini tuendelee kusubiri kwa sababu Bongo nayo iko na matukio mengi sana. Bwana, Zari ameishi sana TZ, kwa hiyo kuna tabia fulani za kibongo bongo inawezekana pia ye mwenyewe amezipenda bwana. Niambie pia unamshauri nini, na kama unampongeza pia shout out kibao kwako kama hauna jealous na kitu ambacho amekifanya Zari Hassani, Zarina Hassani mwenyewe mtoto wa Uganda huyu. Nafikiri Uganda mmekuwa blessed time nyingine tena mmeletewa shemeji. As I told you before, nitarudi tena hapa hapa Gossip Unlock, yani JWSIP. Naitwa Samba, see you next time.